Na tukiangalia masuala yanayofungamana na siasa za mwaka 2022, je, pigo kwa chama cha ODM katika chaguzi ndogo zilizofanyika katika maeneo bunge ya Ugenya na Embakasi Kusini linaashiria kufifia kwa chama hicho?
Baadhi ya watu wameona chaguzi hizo kama malumbano kati ya naibu Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga.
We are prepared for any war. We have bombs. And we have the people.
Wakazi wa kaunti ya Siaya, eneo bunge la Ugenya, wametoa uamuzi wao na kumpokeza kiti David Ochieng wa chama cha MDG, Chris Karan wa ODM akipoteza.
There's no David, there's no Goliath. It's just a small by-election.
Madai kuwa Ochieng alifadhiliwa na chama cha Jubilee yakifanya kinyang'anyiro hicho kuonekana kama malumbano kati ya Ruto na Raila.
Hii kura ni kura ya Raila Amolo Odinga versus William Samoei Ruto.
Lakini chama cha ODM hakikucharazwa nyumbani tu. Katika eneo bunge la Embakasi Kusini, kaunti ya Nairobi, Julius Mawathe wa Wiper alimbwaga Irshad Sumra wa ODM kwa zaidi ya kura 14,000. Chama cha Jubilee hakikuwasilisha mgombea, ila viongozi wa Jubilee wanakisiwa kumpigia debe Mawathe.
Lakini kwa vile sitaki kumwingiza mtu yote kwenye shida na chama chake, mimi najua mlipo roho yenu ilipokuwa.
Nataka nimshukuru pia Raila Amolo Odinga. Yeye mwenyewe alisema hawa ni watoto wake wote waingie kwa uwanja, na sasa kwa sababu Mawathe ndiye ameshinda, namwambia pia yeye amuite, amucongratulate.
Ushindi ulioshabikiwa na viongozi wa Jubilee.
Let this be a wake up call to them. Hii ni kionjo. Badala ya kutafuta kura kwa kuuza sera, wao wakaenda kutumia ile platform na kutusi naibu ya rais.
Chama cha Wiper kikiwaonya wanajubilee wasikae chini kutaka kula chakula ambacho hawakuandaa. ODM nayo sasa ikirejea kambini kutafakari yaliyowasababishia kushindwa. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.